Karibu kwenye chaneli yangu. Leo naenda kupika supu ya boga. Ni supu nzuri kwa lishe ya mtoto, kwa mama mjamzito na pia kupunguza mwili. Baada ya kulimenya boga lako utalikata vipande saizi ya kati kama hapo. Kwenye kupika supu ya boga nitatumia vitunguu viwili, vitunguu maji saizi ya kati, kijiko cha chakula kitunguu swaumu na pilipili manga na tangawizi kiasi kidogo tu. Kwenye sufuria nitaweka vijiko 2 vya chakula mafuta. Yakishachemka utaweka vitunguu maji. Na vitunguu maji vya kupikia supu ya boga hautakiwi vikaange mpaka viwe vya kahawia. Utavikaanga tu kidogo vilainike kwenye mafuta. Baada ya kulainika kama hivyo, nitaweka tena kitunguu swaumu na chenyewe nitakipitisha kwenye mafuta kidogo, na baadaye sasa nitaweka vile vipande vya boga nilivyovikatakata pamoja na tangawizi. Nitaweka na maji ya kutosha kuivishia boga, na boga halichukui muda mrefu, ni jepesi kuiva. Sikuweka pilipili manga maana supu hii na mtoto anaitumia. Kwa hiyo hapa sasa nitachanganya vizuri na kuweka chumvi kiasi chako. Nitafunikia ili boga liive. Na baada ya boga kuiva na kulainika, hapa nitaliacha kidogo lipoe ili niende nikalisage kwenye blender, maana blender yangu mimi haisagi vitu vya moto sana, yani jagi lake haliruhusu kusaga vitu vya moto. Kwa hiyo baada ya kupoa kidogo, hapa sasa nitalisaga. Na utasaga mpaka uhakikishe supu yako imelainika vizuri. Na mimi supu yangu huwa napenda iwe nzito kidogo, isiwe nzito sana wala nyepesi. Na baadaye nilirudisha kwenye moto, maana ilikuwa imepoa kidogo, nilipasha ili iwe ya moto. Hapa niliongeza tena pilipili manga, maana nilikuwa natumia mimi sasa kwa ajili ya ladha zaidi. Usisahau kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, bye.